Unajua wewe ni kama pumzi yangu ya mwisho. Hivyo ukitoweka kwenye maisha yangu, uhai wangu utakoma.
Umeshaanza uongo wako. Najua unachokitaka na ukipata tu simu zangu zinakuwa hazipokeleki.
Namaanisha nisemacho. Unajua umefurika ndani ya moyo wangu na umenifanya mpofu. Sioni chochote kile zaidi ya penzi lako tu. Ila sometimes ugumu wa maisha ndio unanifanya hata niwe busy.
Hata kama Sancho, unapaswa kutenga muda kwa ajili yangu.
Naelewa, ila ni kuahidi tu, kama usitoruhusu siku ipite bila kupata wasaa nawe, na kama si ana kwa ana, basi hata kwa mawasiliano, maana usije ukanipa taraka bure.
Hello? I'm doing great, bro. How about you and my sister-in-law? Poa, but nimeishiwa pesa kaka. Lakini bro, we mwenyewe unajua maisha ya chuo yalivyo. Mambo ni mengi. I thought pesa nilokuomba ingetosha, but mambo yamekuwa tofauti. Vitu vimepanda bei sana. Please bro, nikwambie. Yaani hapa nipo hostel nimelala, njaa inaniuma na sijui hata nitakula nini. Yaani sina hata coin moja. Asante bro, ndio maana nakupenda.
Ramio, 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 Ramio mpenzi wangu, Ramio, Ramio, Ramio mpenzi wangu, kaka, njoo nisaidie.
Lili hapa. Mbona unanizuia?
Wewe simu una. Unakuja bila taarifa?
Bila taarifa? Yaani kwa mpenzi wangu bila taarifa. Hivyo unaelewa unachokiongea?
Kwanza ongea taratibu. Unajua uko katika nyumba za kupanga.
Okay, basi nipishe nipite.
Nisikilize kwanza. Mimi huko ndani nina mgeni. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kufanya hapa, urudi afu mimi nikitoka hapa nakuja nyumbani.
Una mgeni, una mwanamke wako.
Mbona kunielewa wewe mwanamke, una shida gani kwani?
Alafu naona unanipanda kichwani eti. Kwa mimi niende nyumbani, nikuache na mwanamke ndani, afu na ndio unanipenda kweli?
Kwa wewe ndio una moyo peke yako. Mbona mimi nakaa tu hapa muda mrefu upo na Kaniki na mimi siongei chochote?
Kuhusu swala la Kaniki sikukwambia. Na unajua mimi niko na Kaniki kwa sababu zipi? Si nilishakuelezea kila kitu. Yule mimi niko naye kwa sababu ya maslahi.
Kwa hiyo tulizungumza na Kaniki. Hili mimi na wewe hatukuzungumza. Sasa na mimi ndo nazungumza hivi kwamba huyu niko naye kimaslahi. Kama wewe ulivyo kimaslahi na Kaniki. Sio nielewa vizuri. Kwa hapa ni ngoma draw. Yaani hapa kama vita ya baharini. Inapigwa kimya kimya na machozi hayatoki nchi kavu.
Kwa hiyo unanikomoa, si ndio manake?
Kukomoaje kati mimi nakupenda wewe sasa? Mimi nakupenda wewe. Huyu mimi nipo naye kwa sababu tu. Na ndio maana nakwambia wewe nenda nimalizane naye afu nakuja. Kule mimi si kwako.
Mimi lazima nije bandari, mimi kuku bwana.
Ah, wow, mama watoto.
Wao mama watoto hapa sijaja za mama watoto, mama watoto. Yaani hapa nimekuja na kazi moja tu. Hizo mambo ya mama watoto weka pembeni kwanza, tuongee kilichonileta hapa. Nahitaji kujua ripoti yako ya maendeleo yako ya matukio yote kuanzia nimeondoka mpaka leo nimerudi. Tena sitaki matukio mazuri, nataka yale mabaya, ili kama kukuhukumu ni kuhukumu mimi mwenyewe. Tuanzie ulala na nani? Ulikula na nani? Au tulitoka na nani? Hapa ndani alikuja nani? Hela ulimuonga nani? Sijui unanielewa? Hapo ndo ninachotaka uniambie. Sijafuata habari za mama mtu hapa.
Mama watoto. Jambo gani tena? Au ushakusikiza maneno ya mtaani tena?
Maneno? Wewe unaangalia swala maneno. Hapa mimi siongei swala kujazwa maneno ni au masuala maneno niachie mimi. Mimi ndo nadili nayo. Nimekwambia nipe ripoti yako. Na kama huna ripoti, nikufungulie mwenyewe vitabu vyako vya dhambi nianze kukuhukumu. Sitaki mambo ya kusubiriana subiriana mimi hapa.
Hiyo ndio shida yako mama watoto. Hapo jambo lote limetokea baya. Hebu niamini basi mama watoto. Hebu katuongee basi. Mimi nimemisi huyo mama watoto.
Wewe una cha kuongea na mimi, nipe simu yako. Nipe simu, acha kujiogopa ogopa.
Sasa nini mama watoto tena?
Nipe simu fair. Nimekwambia nipe simu yako. Wewe ende simu. Pumbavu ni wewe.
Mapenzi yangu na mtoto, mapenzi ya vita tena.
Mapenzi gani? Wewe ndio unataka swala mapenzi gani? Yaani wewe unajifanya chizi na umesahau kabisa kwa mimi unapokuja ndio ninavyokupokea. Yaani utakavyokuja kwangu na kupokea ubaya nalipa na wema nalipa. Sitaki madeni. Na siwezi kukaa na deni la mtu. Sijui unanielewa mpaka hapo. Subiri nikuonyeshe kazi. Wewe unajifanya mwendawazimu? Fair umechanganyikiwa, mimi chizi. Nani kakwambia ubadilishe password?
Ona sasa. Paka basuri unaweza kumind. Hata vitu vidogo tu tunatoka tukaviongea. Afu isitoshe mimi simu yangu watu kibao nashika shika, si unajua? Kama bwana nibadilishe password kutoka kwa ulinzi wa simu yangu. Shida iko wapi hapo mama watoto?
Na kwa nini wape watu wengi simu yako? Yaani hii simu ni mali yako na mimi. Password ni mali yako na mimi. Hao watu wengine vipi? So kesi, toa password. Toa password, acha kujiogopa ogopa wewe.
Sasa mama watoto mbona kwa hasira hivyo? Basi tukae tuongee tu yakaisha. Mama.
Fair, toa password. Yaani nitakukatakata hata serikali ya kunipa kesi kwa nimeua mtu. Sio naelewa? After mimi hizo kesi nazibeba vizuri tu na ulayani natoka natembea. Toa password. Wewe. Wewe bado hujakijua hichi kichwa vizuri. Toa password, tunafanya haraka haraka.
Kabla tujaoa tuangalie makabila kwanza.
Nitakukatakata wewe. Na hiyo swala kuweka password ngumu kiasi hicho. Kwa nini? Wewe unaonekana una makando kando, tena sio madogo. Subiri nikuonyeshe kazi. Fair wewe chizi.
Veronica, yani leo umeongoza vizuri sana praise ya leo.
Be, kweli
Sijategemea kabisa.
namshukuru Mungu sasa hivi nikisimama pale madhabahuni naweza kuimba.
Nimependa sana, yani nimependa sana Veronica. Na kama utakuwa unaendelea hivi, na mimi utakuwa unafanya vizuri sana.
Na ninyi vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
He, kwa jambo gani kubwa alilofanya kwangu mpaka Bwana wenu asifiwe? Haya, mmefuata nini kwangu?
Tumekuja kumtembelea mtumishi mwenzetu na sisi ni watumishi katika kanisa.
Mimi nikajua labda hata mtumishi wa serikali, kumbe watumishi wa kanisa mnafanya kazi bila malipo. Haya, kwa usalama wenu. Nyanyukeni muondoke.
Lakini mama mtumishi,
Hey, mama we, siongei na wewe. Afu nimekumbuka. Wewe inaonekana ni kuwadi unayekuwa unakuja kumkuadia mume wangu hapa unaletea vijana mke hapa, si ndio?
Hapana mama mtumishi. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya maombi tu. Na tupo hapa tunamsubiri mtumishi atoke ndani tuendelee na maombi.
Baba wewe. Nimekwambia mimi nyumbani kwangu nataka maombi. Nina matatizo gani?
mtumishi Peter, tuondoke.
Haya, mapema. Njia hiyo, mlango mlioingilia ndio mtakaotokea. Fanya haraka. Alafu wewe mwanamke, kuanzia leo nisikuone unakanyaga nyumbani kwangu. Unakuja unalegeza macho yako mwanaume wangu atakumbeba mume wangu. Mwanaume wa kwangu wa kwangu tu, wengine ndio watakuwa wa kwangu. Haya, mapema, nyanyuka. Mapema baba, sitaki maneno mengi.
Penina, kwa nini unafukuza wageni?
Nini? Wamekuwa gani kutoka nje ya nchi au?
Acha kunizalilisha mbele ya watumishi wa Mungu bwana.
Hey, hey. Kwa hizo takataka zako ndo ananiambia kwamba nisikuletee aibu. Mapema nimesema ondokeni.
Watumishi, mimi naona mngefanya siku nyingine basi tuweze kuomba kwa pamoja, au nitakuja huko kanisani.
Ni vizuri kabisa mkakutana kwenye jengo lenu kule, sio kuja kuniletea wageni wako nyumbani kwangu.
Ha! Alo, huyu ndo nilikuwa namtaka. Who is Penina? Kama Zuchu alivyomuuliza Mondi, who is Amanda, na mimi nakuuliza who is the fuck Penina? Penina ndo nani?
Nenda mimi kwa jirani ulipoondoka kanisaidia mazingira chakula nini mboga mboga. Shida iko wapi hapo?
Chakula chakula mboga mboga. Wewe huwezi kupika. Achia mbali kupika. Suka nuko mantilie. Eti mama jirani sijui nini. Mimi sitaki kujua cha jirani, sitaki kujua cha nani. Penina ni nani yako? Na kama jirani, hayo maswali jirani na kutana baby na kile nani? Nimekumiss baby, njoo nyumbani, si na nini, leo tutoke out. Hey. Alo jamani, mimi nachoka. Wewe naomba uniambie Penina ni nani kabla sijakuchakaza.
Sasa mtoto. Jina baby si jina la kawaida tu kuitana.
Jina la kawaida eh? Wewe unaweza kumuita babako baby. Unaweza kumuita babako baby. Fea unajifanya chizi. Unajifanya umechanganyikiwa. Mimi mwenzako chizi. Fea mimi chizi chizi mpaka chizi tena. Fea mimi tayari nishachanganyikiwa kitambo.
Hebu panga basi na watoto.
Shika simu.
Ya nini tena?
Shika simu. Usibishane na mimi, shika simu. Mpigie Penina.
Ese.
Nina shida naye hapa, nataka tulichanganye, tunataka tulianzishe. Pigie Penina. Na ndio maana jana usiku nimekuja sijakukuta. Yaani hii kesi itakuwa ianzie tangia jana. Na inaonekana jana hujalala hapa. Kabisa nikwambie Fea. Jana hapa wewe hujalala. Kama ungelala ningekukuta. Na kama ningekukuta jana, mbona serikali ingenipa kesi? Maana jana nilikuwa na hasira zaidi ya leo. Kiufupi tu nimelala nimeota nimekuua, nikwambie. Ndio maana nimekuja hapa nimepunguza hasira zangu. Kwa namba mpigie simu mwenzako kabla mambo hayajaanza kuwa mengi.